Ayaangalie vizuri. Eneo letu la kwanza ni tamko mu'tadin. Mu'tadi, mu. Hii mimu ina haraka ya dhamma, kwa hiyo tunatakiwa tuisome mu na wala hatutakiwi tuisome mo. Kwenye Kiarabu hatuna mo, kwenye Kiarabu tuna mu, mu. Kwa hiyo tunasoma mu'tadi, mu'tadi na wala sio mu'tadi. Hili eneo aliangalie vizuri. Eneo jengine kwa Ukhti Aisha tunataka tumshauri tena kwenye zile harfu, hasa qaf. Qaf, Qur'ani imegawanyika harfu zake katika makundi mawili. Kuna kundi ambalo harfu hizo zinakuwa ni nzito na kuna kundi jengine harfu zake zinakuwa ni jepesi. Halafu kuna kundi kidogo dogo, hichi harfu zake haziitwi nyepesi wala haziitwi nzito, bali mazingira ndiyo yatakayohukumia kwamba hiyo harfu hiyo isomwe kwa wepesi au isomwe kwa uzito. Sasa hii qaf ambayo ndio ninaikusudia kwa Ukhti Aisha, qaf ni harfu ambayo ni nzito, kwa hiyo lazima ajitahidi qaf zake zitoke kwa uzito, kwani nyingi ama zote tumezisikia ni nyepesi. Waqad qaddamtu waqala qari, isiwe namna hiyo, iwe waqad qaddamtu, iwe waqala qarinuhu, iwe qa qa, wala isiwe qa qa. Nadhani hapa itakuwa amenielewa vizuri. Ni jambo ambalo kwa kweli haliji kwa siku moja mbili tatu, linakuja kwa kufanya mazoezi mara kwa mara. Haya ndiyo ambayo tumeyasoma kwa walimu wetu. Tukaenda kwa Ummu Rumaisa, masha Allah, amesoma uzuri, amesoma uzuri, isipokuwa tatizo ambalo alikuwa nalo ni kubadilisha baadhi ya haraka au haraka kutotimia katika vile viwango vinavyotakiwa. Kwa mfano hapa jaala, alladhi jaala, alladhi jaala ma'a Allah, alladhi jaa, aini ni fatha, ina fatha jaala. Sasa tulikuwa tukisikia kana kwamba ina sukuni, alladhi jaala. Hili nalo ni jambo ambalo limeenea, kwa hiyo tuhakiki kwamba aini tunaisoma ikiwa na fatha. Alladhi jaala ma'a Allahi ilahan akhar. Hili pia lilitokea tena katika harfu ya kha. Ukiitazama kha utaikuta ina fatha, hivyo basi pia napo apaangalie vizuri na asipasome kwa sukun. Ni hayo ambayo tunaweza tukamzindua dada yetu ama mama yetu Ummu Rumaisa. Msomaji wetu wa tatu ni Al-Ustadh Ishaq Suleiman kutoka Dar es Salaam. Masha Allah, amesoma vizuri, amesoma vizuri, lakini tutoe tanbihi, angalizo kidogo katika baadhi ya nukta. Nukta ya kwanza ni pale kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Alisoma ile sin kana kwamba alifanya kusita fulani, bismi bismi bismi, isiwe hivyo, itoke tu bismillah bismillah, isiwe bismillah. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili alikuja akasoma imtala imta, halimtalaati, halimtalaa. Tuliisikia hii hamza sakina imetiwa fatha, ikawa halimtalaa. Isiwe hivyo, iwe halimtala, halimtalati, halimtalati. Hamza ina sukun hapa hapa, angalie vizuri. Ama eneo la tatu ambalo tunamwomba Ustadhi Ishaq alifanyie kazi ni hizi qalqala za mwisho. Hizi qalqala za mwisho, nikisema qalqala za mwisho na kusudia kwa maana zipo qalqala nyingine za katikati, hizo sina comment yoyote kwake, barakallahu fi. Lakini na hizi za mwisho ilikuwa zikitoka ama nikizisikia namna hii: atid, atid, muribe, muribe, baid, Sasa ile sauti ya mwisho inahesabiwa kikanuni ni kwamba ni ha yenye sukuni, ijapokuwa nayo haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo tuangalie tunapo kwenye kugonga, basi tuhakikishe tunaisoma ile harfu iliyopo, tunaipa na sifa yake ya qalqala bila ya kuongeza kitu chengine. Kwa hiyo tusomeje? Tusome namna hii: muribe, muribe, isiwe muribe. Si naeleweka vizuri? Atid, atid, isiwe atid, de, de. Hapana, hii itakuwa sio sawa sawa. Lilbai, lilabid, abid, isiwe abid. Nadhani hapa patakuwa pamekaa sawa. Tukitoka na hapo kwa Ustadhi Ishaqa, twende kwa Ukhti Yusra. Masha Allah, amesoma uzuri mno, Mwenyezi Mungu ambariki kwa usomaji wake, isipokuwa tumuombe tu hizi qalqala yeye aziongezee uzito. Alikuwa akizigonga taban atid, lakini aziongezee kidogo ule uzito, atid, murib, lilabid, aziongezee, lakini isije ikatokea ile he muribe. Hapana, hili tumuombe Ukhti Yusra, masha Allah, amefanya uzuri sana kwenye usomaji wake. Twende kwa Ukhti Zariha. Ukhti Zariha yeye masha Allah amesoma uzuri, tumpongeze, lakini kuna baadhi ya maeneo naye tumuombe ayafanyie kazi. Nimuombe kwenye hii aya ya 24, anavyoniangalia hivi, afungue mushafu wake aiangalie namba 24, ili neno kafar sikumpata alilisoma vipi, sikumpata vizuri, lakini nina wasiwasi mkubwa kwamba alivyosoma sio sahihi. Nashindwa kuzungumza alisoma vipi, lakini nina dhana kubwa kwamba alivyosoma sio sahihi, hivyo ninamuomba alirudie tena aangalie. Na ndio maana baada ya kumaliza nilimwita ili nilitaka asome tena aya hii ni hakiki kilichokisikia ndicho, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akawa tayari ameshaondoka kwenye laini, hivyo sikumpata vizuri. Aangalie vizuri neno hili, tunapokwenda kusoma tunasoma namna hii: Alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid, kulla kaffarin anid, namna hiyo. Tukitoka na hapo, sehemu nyingine ni tamko mannai, manna, manna, tunavuta haraka mbili. Tunaona hii nuni ina fatha, mbele yake kuna alif mad. Kwa hiyo hii tunatakiwa tuivute kwa kiwango cha haraka mbili. Manna'in lil khair, na wala tusisome manna, manna'in lil manna'i, tutakuwa hatujaitendea haki hii alifu. Kwa hiyo hapa tupaangalie vizuri. Eneo jengine ma atghaytuhu, ma atghaytuhu, ma atgha. Hii ni ghain, yeye alisoma kwa aini. Ma at'ai, a, isiwe a iwe gha. Ma atgha, gha isiwe a hapa. Ma atghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id, mpaka mwisho wa sura yetu. Kwa tukitoka na hapa pia tunakutana tena waqala, alisoma waqala la takhtasimu, waqala la takhtasimu. Kwa hiyo hapa hakuna wau tukitazama, tunakuta aya imeanza na qaf. Kwa hiyo ile wau asiisome tena eneo hili. Sehemu ya mwisho kwa leo ni tamko imtalati, halimtalati, bado aliitia fatha hii hamza ambayo ina sukun, akasoma halimtalaati, halimtalaati. Isiwe hivyo, iwe halimtalati, halimtalati. Tukimalizana na ukhti huyo, sasa tuende kwa Ustadhi Muhammadi kule Kilwa. Masha Allah, alisoma uzuri, Mwenyezi Mungu ambarikie. Lakini kinachoonekana kuna Shida kidogo kwenye maeneo ya kusimama na namna ya kusimama, yani wapi asimame, wapi aanze, vipi asimame, hili kidogo linahitaji tumsaidie. Kwa hiyo tunamuomba awe karibu kwenye vipindi vyetu hivi kufuatilia, anaweza akajiongezea kitu katika maarifa ya usomaji wa Qur'an. Na alisema hili kwa sababu alisimama hapa, alladhi ja'ala ma'allahi ilaha, akaanza akhara fa alqiyahu fil adhabi shadid. Sasa ikiwa hivi ndivyo kwamba alilazimika asimame, ijapokuwa sioni sababu inamfanya yeye asimame. Kwa hiyo tumuombe hapa, sio mahala salama kuweza kusimama, asome tu aunganishe alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar. Ikibidi kusimama aye asimame hapa, itakuwa maana kidogo imeleta katika sura inayoelekea vizuri. Sehemu nyingine kwenye kusimama alikuja akasimama hapa, qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu, ma atghaituhu. Alisimama namna hiyo. Usimamaji wa namna hii hapa haruhusiwi. Kilichotakikana, madhali alitaka kusimama hapa, basi engeweza kusimama. Alitakiwa, sio engeweza, narekebisha vizuri, sio engeweza, hapana, alitakiwa. Kama ndio lazima asimame, basi engesimama kwa haa kuitia sukuni namna hii. Qala qarinuhu rabbana ma atghaituhu, rabbana ma atghaituhu, wala sio ma atghaituhu, hatusimami namna hiyo. Kwa hiyo ni vyema akaunganisha maneno ili ikawa maneno yameshikana vizuri. Hali kadhalika alikuja akasimama tena hapa, wama so, samahani, si kusimama, alivuta wama ana bidhallam, wama ana bidhalla. Sasa hapa hatuvuti, tumesema hapa ikitokea dharura ya kusimama basi ndiyo utasoma wama ana, dharura ya kusimama. Kama tumeunganisha basi hichi kiduara tunachokiona hapa juu ya alifu, faida yake ni kwamba hatutakiwi tuisome hii alifu wakati tunaunganisha maneno. Na namna ya kutoisoma hii, ukiambiwa hii alifu hatuisomi, maana yake ndiyo hii nuni haivutwi tena. Usipoivuta nuni ndio hii alifu hujaisoma, na ukiivuta hii nuni, maana yake tafsiri yake ni kwamba hii alifu umeisoma. Kwa hiyo ilivyo sahihi tusome wama ana bidhallamin lilabid, na wala sio wama ana bidhallamin lilabid. Sehemu nyingine na ya mwisho tulijaribu kumwelekeza pale pale, kwani alisoma yauma naqulu, alisoma yauma taqulu badala yauma naqulu, lakini hili tulilidiriki, tulimwita, tukamrekebisha pale pale. Mpaka hapa sasa tuna wanasema wenyewe wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia wewe. Hivyo basi tuheshimu wakati, tuheshimu muda, ili mitaratibu za uendeshaji zende katika sura iliyo sawasawa. Sisi leo tukomee hapa, lakini kukoma kwetu leo hapa ni dalili na ni mwanzo mzuri wa kuandaa kipindi kijacho. Hivyo basi tumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki tukaifanya kheri hii, na tumuombe mimi na wewe kheri yetu tuliyoifanya hii aikubali, aikubali na atulipe, na atulipe, na atatulipa kwa sababu yeye mwenyewe kashajigamba, wama ana bidhallamin lilabid. Ya Allah, tunakuomba kipindi chetu hichi, amali nzuri tuliyoifanya ya kudurusishana Qur'ani, utukubalie na utubarikie kupitia kazi yetu hii, utubarikie maisha yetu na vizazi vyetu, kama vile ambavyo tunakuomba ya Allah, amali hii Walimu wetu, mashekhe zetu, walezi wetu, nao pia uwathibitishie ujira wao. Pamoja na haya yote sasa, tuwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kutoa kipindi hichi katika sura ya uzuri namna hii, mpaka tukaelewana vizuri, tukafundishana na kuelekezana yahusuyo Qur'ani tukufu. Nimshukuru kila mmoja aliyehusika, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai na uzima, tukutane wiki ijayo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.